Bishop mwingine ndio huyo Bishop Mkora. Pastor mwingine ndio hiyo. Pastor Mackenzie ndio hawa. Anasema hivi kwa message yake. Rigathi Gachagua is a man. Rigathi Gachagua is a man I love and I mean it is he is a truthful man and a good man. He has supported my ministry for the last 22 years. He loves God. Wewe mwenyewe ndio unajua bwana yako. Na hakuna haja kuja kutangazia kwa public. Bwana yako ni mzuri. Ni mzuri kwako. Bwana yako ni mzuri kwako. Kwani bwana yako ni mzuri kwa Raila Amolo Odinga? Kwani bwana yako ni mzuri kwangu? Kwani bwana yako ni mzuri kwa yule ambaye atasikiza hapa? Dorcas, bwana yako ni mzuri kwako. Bwana yako si mzuri kwa kila Mkenya. Bwana yako si mzuri kwa Raila Amolo Odinga. Bwana yako si mzuri kwa Uhuru Kenyatta. Bwana yako si mzuri kwangu, kwa sababu bila anaongea anaongeanga nonsense. Bila anaongea anaongeanga stupidity. Kama ni mtu mzuri si waambie aongee mzuri. Kama ni mtu ambayo ameingia kwa kanisa yako, amesaidia kanisa yako almost 22 years, akikuwa kanisa 22 years, akitoa sadaka 22 years, akitoa tenth. Kama ni mzuri ni nzuri kwako bwana. Usitangazie uzuri ya bwana yako. Kwa sababu gani? Hakuna kitu anaweza tugeni kwake, wala si bibi, wala si mwanamke, tukuje tumkatie wala nini. Kama ni mzuri kwako nyamaza, maana uzuri yake wewe ndio umejua. Sawa? Mbona nyinyi umependa kujunikanika unatangazia vitu hapa? Bwana yako mwenyewe akulusi. Anatutangazia tangazanga hapa yeye ni mtoto wa Mavimavi, mtoto wa Maumau. Na bibi ya Maumau amekufa kwa nyumba ya umaskini. Na yeye alikuwanga DO wakati wa Moi. Akakuja akakuwa MP. Yeye amesaidia watu wa Maumau na nini before blame Uhuru na familia yake. Before blame Kenya. Yeye amesaidia na nini? Wao amesaidia na kupiga mdomo kama bibi. Na wewe mwenyewe uzuri ya bibi bwana yako tutuletea hapa. Wacha tusome tena. Anasema hivi, Rigathi Gachagua is a man I love and I mean it is. He is a truth man and a good man. He has supported my ministry for the last 22 years. He loved God. Ukweli amekusupport kwa kanisa yako, amejenga, ameleta nini sadaka nini nini. Yes, hiyo kanisa yako. Mimi nionyeshe tu pale inasemekana mwanamke anafaa kuwa pastor, mwanamke anafaa kuwa bishop, mwanamke anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo Biblia yenu nyinyi ndio mapasta ambao ni Mackenzie wanaibia watu na ma miracle fake fake. Nyinyi ndio Mackenzie ambao unaambia watu wafunge. Yes. Ndio maana nyinyi wa support sasa hao Mackenzie hapa. Alafu unadhulumu wengine.